Ni vizuri ukazingatia matumizi sahihi ya dawa ya 4A9. 4A9 ni dawa yenye uwezo mzuri sana wa kuimarisha mfumo wa kinga, ni tofauti na dawa zingine zinazoimarisha mfumo wa kinga. Lakini tunakutaka kabla ujala 4A9 asubuhi unywe maji lita 1 saa 12 asubuhi. Inapofika saa 2 unakunywa 4A9 kijiko, unatia ndani ya uji, unakoroga, unakunywa. Lakini kutokana na utaratibu mpya ambao niliuandaa, inapofika saa 1 asubuhi unakunywa Charming Tea ili kuifanya damu yako iwe imara zaidi, iwe nyepesi zaidi. Lakini inapofika saa 2 asubuhi unakunywa uji uliochanganywa na dawa ya 4A9. Tafsiri yake damu ulishaiandaa, lakini unakwenda sasa kuingiza utaratibu wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Ile kinga inakwenda moja kwa moja kufanya kazi katika mwili ule na kufanya mwili uwe madhubuti zaidi. Inapofika majira saa 3 unaendelea kutumia kirutubisho, kijiko kimoja kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, inabakia kikombe 1.5, unachuja vizuri, unakunywa. Kwa hiyo utakuwa kwanza umeiandaa damu vizuri, pili umeongeza kinga, tatu unakwenda kuondoa lile wingu lililokuwa ndani ya damu. Namna hii inakwenda mara tatu kwa mtu mzima. Kipindi kinachokuja nitazungumzia mtoto mdogo. Inapofika ndani ya siku 4 tunaangalia kwenye damu kuna kitu gani kimefanyika. Kama uwezo unao, unaweza ukaangalia viral load, ukaangalia CD4, ukaangalia na yale yote yanayotakiwa kuangaliwa, alafu ili uone tofauti yake ikoje. Kwa hesabu ndogo zilizofanywa na daktari kutoka Tabora ilithibitisha kwa muda wa siku 4 wanaondoka virus 5000. Ni nguvu ya ajabu, haijawahi kutokea kwenye dawa hizi ambazo tunazoamini ni za kitaalamu, tunazoamini zimetengenezwa na wanasayansi. Kwa hiyo wanasayansi, isitumike neno sayansi kuwa kichaka cha kuficha udhaifu wao. Unaweza ukasema dawa imetengenezwa na wataalamu wakati haina ubora wowote, haina ufanisi wowote, haina namna nzuri ya kuleta mapinduzi katika mwili wa mwanadamu.